Bro, vipi?
Safi.
Uko fresh?
Fresh.
Wangu upo?
Mambo yaendaje?
Safi, shikamoo.
Nakula madini hapa mara hapa.
Ndugu wangu wangu ndio miguu ndugu yangu
Eh?
Sijakosea kiongozi.
maisha ya asubuhi maisha magumu.
Ah, utakuwa umekosea. Utakuwa umekosea bana.
Hebu nenda mdogo
Unajua mwaka mpya lazima upata muda wa kujuliana hali ndugu jamaa na marafiki.
kutembelea ndugu jamaa na marafiki eh. Ah.
Hapa Kimara gani inaitwa hii?
Mimi Kimara mwisho ndugu yangu.
Hii ndio Kimara mwisho hii. Hii ndio imebadilishwa jina siku hizi hapa.
Ah, ndio ndio. Ndio jina jina labda ni mapendekezo yenyewe.
Tunapendekeza wenyewe. Wewe ukubaliana na majina?
Eh. Ah, mimi sikubaliana.
Eh, Gaza nini nini. Mimi nataka tuongee biashara bana.
Eh, biashara gani ndugu yangu?
Eh, si unajua nataka tupeane mawazo ya biashara, mwaka umeanza huu.
Ah.
Mpe la jelo huyo. Au nikuongezee la buku kabisa.
Ndugu yangu.
Eh, sasa mimi nilikuwa nataka nicheke biashara hapa. Kwanza biashara inaendaje?
Biashara bana ndio kama unavyoona hapa. Biashara tembea mdogo mdogo. Eh, kama isingetembea biashara hata mwenyewe usingeniona hapa.
Eh, sio no. Hii umeanza lini?
Eh. Ah, biashara kidogo ninakaa na kama miaka miwili hivi.
Ah, ulianza hizi au unaenda msimu kulingana na matunda?
Ah, mimi huwaga mimi hivi sometimes msimu kama kesho na sokoni kuchukua nani shambani kuchukua mananasi na maana mananasi nilikuwa yameisha.
Ah, okay.
Eh. Yale ndio na msimu au kwa siku.
Ah, lakini unauzia hapa hapa tangu umeanza.
Eh, mimi ndio hapa.
Alafu kuna taa unapiga mpaka usiku hii ngoma hii.
Eh, mpaka usiku eh.
Noma sana. Maisha yanasogea.
Eh, ameshasogea, unajua ndio ameshasogea.
Ah. Kwa hapa kama mtu anakuambia bwana nataka nikupush kidogo hapa. Wewe unashauri nini hapa?
Ah, mtu kama ni kupushi sio jambo baya sana na sio jambo zuri.
Mbona mtaji ulipataje hapa?
Ah, mimi mtaji wa kwanza kabisa.
Yaani ule wa kwanza nao, wa kwanza kabisa.
Wa kwanza kabisa mimi sifanyi biashara hii. Kwanza kabisa nilikuwa nauza urembo.
Nini?
Urembo.
Ah, urembo ule unapitisha ile.
Eh.
Ah.
Urembo ndio nikaja hapa sasa kwa sababu biashara urembo haitembei, ndio nikaja sasa hapa kwa sababu biashara hii kidogo hii nimepiga hatua.
Ah. Kama kubadilisha. Hii imesogea eh?
Eh, hii imepiga hatua kwa eh, imepiga hatua, sina kiwanja mimi nataja Mungu kwa Mungu akijalia tukapasha hata tofali.
Kwa mtaji wa 50,000 na nini huo? Hadi kiwanja? Ah.
Ni unajua mdogo mdogo, usina haraka haraka.
Ya. Eh, ni kweli.
Eh.
Na hongera sana mzee. Yaani kama kupitia hii ngoma umepiga hadi inabidi unifundishe bana.
Unaona mdogo ujue umri
Yaani unafanyaje sasa, una save au unakwaje?
unavyozidi kwenda na maisha ni kupanda bei.
Ah. Kwa hiyo unaweka akiba unakwaje? Maana mtaji naona kama wengine wanasemaga 50,000 ndogo, laki ndogo.
Ah, ujue bana.
Issue nini hasa?
Issue 50,000, ujue kama 50,000 ukifanya no malengo inakuwa kubwa.
Inakuwa kubwa.
Eh, bwana hapa sokoni nimechukua matikiti yangu yale meno 2,000 na kuuza 4,000, kuna faida kila tikiti moja 2,000 labda kwa haraka haraka 20,000 au 10,000, unajua zile.
Ah, kwa ah eh ya.
Nika hiyo na msiku na wanabeka na wengine mimi nafanya ndio maisha yanakwenda.
No, pole pole. Sasa akiba unaweka wapi? Unatunza nyumbani au unafanya? Yaani ile ukipata ile faida.
Ah, mimi akiba huwaga mimi natunza nyumbani ndugu yangu.
Kwa una kibubu au?
Au kwenye simu.
Au kwenye simu. Ah.
Eh, amona nimenunua kiwanja milioni 2,500,000.
Mpaka umenunua kiwanja mzee? Kiwanja cha shilingi ngapi?
Kuna unajua zile.
Ila sasa mbona vijana huku mzee, tukipita huku watu malalamiko mengi mzee, yaani inakuwa kama vile mambo yako sawa nini.
Ah, ujue bwana, ujue tunakuja tunarudisha picha nyuma kwanza.
Ndio.
Ujue watu hawajamuelewa sana Kikwete. Aliposema watu mwaka 2000 ndio dunia, unajua watu hilo hawajamuelewa. Mtoto azao mwaka 90 na azao mwaka 2000 tofauti.
Ah. Ah.
Mtoto azao mwaka 2000 ataka mafanikio kwa haraka. Lakini ni kitu ambacho hakifai.
Ah.
Nakwambia nini? Ujue ni nini? Ujue watu hawajitambui. Mimi watu wenye wanasema wewe si Kikwete cha Kikwete kwa kuna hela kuna nini? Lakini hicho kipindi cha Kikwete chenyewe hicho. Hata kodi ya nyumba kwa mimi kutamia ni shida. Ambao anasema ambao anasema kuna hela.
Kipindi hicho.
Lakini hata kodi kwa ni shida.
Eh. Eh.
Lakini kipindi cha mama Samia sasa si miosho nini, lakini hata kiwanja ninacho. Shelewa. Mimi hapo tu cha msingi tu mama kama kuna vitu hapa na pale, lakini basi. Lakini
Ah, kwa sasa hapo mbona inakuwa nani? Suluhisho ni nini la vijana? Maana sasa inaonekana kama vijana.
suluhisho vijana wanataka suluhisho za vijana wanataka mali kwa kufanya kazi.
Wewe leo tukikuwekea mzee kwenye TV ya taifa hivi, labda TBC au ITV, tukamwambia bwana ongea na vijana wa Tanzania hapa, wewe ungewaambia nini?
Ah, mimi cha msingi bwana vijana uende kupiga kazi. Wasiangalie eti wote kuna rais eti ataita mtu. Kwanza ni nabii gani alio shakiroba yake bado unga huu hapa ila hiyo hapo. Pambana kwanza.
Huu si ulisema ni kama 50,000 hivi.
Eh.
Ah. Wewe mtu hapa ukibustiwa labda 50,000 nyingine itasaidia nini kwenye biashara yako?
Itasema mfano kama na kama 50,000 sikali kiti sokoni ni poa. Ah, safi.
Kila tikiti sokoni ni si 2,000. Ina maana hapa tena na hata pesa 50 ambazo ni sasa ambazo thamani yake ni laki.
Bro, vipi?
Safi.
Uko fresh?
Fresh.
Wangu huko.
Mambo yaendaje?
Safi, shikamoo.
Nakula madini hapa maana hapa.
Ndugu wangu vipi?
Smile ananigonga madini hatari sana hapa mzee.
Nini ndugu wangu?
Mimi sijakosea.
Ah.
Mimi ndio wangu basikeli uweze wangu ndio kufika miguu ndugu yangu hapo
Eh?
Sijakosea kiongozi.
sasa asubuhi sema gumu.
Ah, utakuwa umekosea.
Hmm?
Utakuwa umekosea bana.
Hebu nenda mdogo.
Hapa ni wapi?
Shakimbia. Kule upande wa pili kule nilikuwa nipo hapa hapa.
Unapiga nini?
Mambo ya library nini?
Labda ya.
Zile za kukodisha nani zile?
Eh.
Ah, nyimbo, movie nini?
Eh.
Ah. Ah, kwa uliama hapa?
Eh, nilihama kulingana na mazingira.
Bado bado ndugu yangu.
Ah, okay.
Ila mimi sijakosea kiongozi.
Eh? Vipi?
Nilifuatilia ziara ya Songwe hapana.
Ah. Ah, wewe umekosea bana. Haiwezekani.
Eh, hapana.
Utakuwa umekosea. Huyu jamaa ananifananisha, sio ananifananisha na nani? Juma au sio? Juma Kimara au niandike Juma Gaza.
Hivyo hivyo ya.
Siku hizi mnaita Gaza mzee Kandahari.
Ah, gaza
Hapana.
Kandahari Gaza eh.
Ndio alafu kuna watu kuwa
Hapa sinaambiwa Gaza siku hizi. Sasa mimi nataka tufanye jambo moja. Mimi nataka nikusupport tena mtaji kama huu 50 nyingine. Lakini sio mkopo. Ila sasa nataka baadaye nijue umepiga hatua kiasi gani yani.
Fresh mkubwa.
Kweli? Nitakuta hatua. Mzee nani jina? Shahidi. Nani?
Lebe status au Fidelis hapa nanipata. Lebe status.
Fidelis, Fidelis. Ili sasa baadaye tuone maendeleo ya hapo.
Ya, wow.
Basi mimi Juma nitakutumia message.
Bwana shukrani, shukrani bwana.
Siku nyingine nikipita hivi nini nitakuja kukusalimia.
Shukrani bwana, neema kubariki bwana. Ndio hivyo bwana utakuta.
Achana na huyu kanifananisha huyu. Je. Niambie.
Safi kaka.
Nimeshamcheki mshikaji kule nikasema niondoke sasa.
Au sio bwana? Na fresh bwana, mimi napambana kwanza bwana.
Sasa unajua tujua tujatambuana.
Eh, ndugu yangu.
Au ushanitambua?
Kabisa utambua ndugu yangu.
Acha bana.
Wallahi kwa
Je, acha uni wewe.
mkutambua mkutamisa kutambua kweli bwana.
Mimi bana naitwa Joel Nanauka.
Eh. Ah.
Ni waziri wa nchi ofisi ya Rais maendeleo ya vijana.
Au sio?
Kwa hiyo mama ameunda wizara, ametupa vijana, anataka kusaidia vijana bana.
Ah. Eh. Eh. Ndio.
Kwa hiyo mimi waziri wa maendeleo ya vijana. Kwa hiyo nimepita ndio maana nikasema nipite niongee na vijana wenzangu.
Eh, na vijana wenzako unajua ile. Eh.
Kwa hiyo bwana, madam mawasiliano tunayo basi
Wachukue basi brother, usijali brother.
ila umepiga madini sana.
Eh, kwa unaona brother? Ah, brother, mimi ninaongea kile kitu.
Umepiga madini. Na mimi nitaka uongee bila mimi kunijua ni nani ili nione nipate ule uhalisia.
Ah, yuko kweli brother, unajua brother.
Kwa hiyo nimefurahi kwamba umeongea vizuri kwa uhuru na nimepata vitu vizuri sana.
Brother ndio hivyo brother, ujue mtu ukija kistaarabu mtu ambaye kistaarabu, lakini ukija za kutoa matusi kule. Ah, na mimi si kijana bwana, damu inachemka bwana.
Kijana, sawa sawa.
Eh, lakini ya kistaarabu ndio kistaarabu.
Sawa sawa.
Eh, na maana tunaweza kuelewana fresh.
Hamna shida.
Eh, brother wangu.
Basi je, mimi nimefurahi sana.
Barikiwe brother bwana.
Ubarikiwe nawe pia.
Pia brother wangu.
Kama tulivyosema nitakuja kuangalia ule mtaji tuliongeza ule umefika wapi.
Eh, brother usiwaze brother wangu, bado tunapambana.
Au sio?
Eh, brother.
Basi poa.
Tunapambana brother.
Asante, shukrani.
Poa brother.
Poa poa. Na wewe uko matunda au nini?
Niko na blaza yangu.
Uko na blaza zako? Ah, uko una kichwa kizuri sana hichi bwana hichi. Basi fresh.
Poa brother. Shukrani bwana.
Haya.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.